بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunamalizia insha Allah tuliobakisha katika huu muda tuliopewa biidhnillah, tukiendelea kusubiria ratiba zingine huko. Tuko kwenye sababu limadha yuharibuna salafia, kwa nini wanaipiga vita salafi? Sasa hii sababu muhimu sana. Napigwa vita kwa sababu unawalingania watu na kuchunga heshima ya daula ya nchi. Na masalafi wakizungumza mambo haya hawazungumzi kwa maslahi yoyote, na huwa wanazungumza dinan, hawazungumzi kwa sababu eti wameajiriwa kwenye serikali. Tunazungumza dinan, wanachunga heshima ya nchi na kuzuia watu kutoka katika taa ya viongozi, ni haramu. Tunaendelea, tuliishia kwenye maneno ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, uharamu wa kuwaasi viongozi, maneno ya Imamu Nawawi. Leo tunaanza sasa hivi tunaanza maneno ya Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, ukurasa wa 19. Ukurasa wa 19. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, tunaanzia hapo. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema الشيخ أبو الخطاب حفظه الله تعالى، وقال ابن تيمية رحمه الله: الصبر على جور الأئمة، kuwa na subra juu ya ujeuri wa viongozi, aslun min usuli ahli sunnah wal jamaa, ni msingi katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa. Sabru, naambia subirini. Na hili kuna athar hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zama za Hajjaj bin Yusuf, watu walimfuata Anas bin Malik, anna unasan ataw ila Anas bin Malik radhiyallahu anhu yashkuna ilayhi ma yalqawnahu min al-Hajjaj, wanamshtakia yale wanaokutana nayo kutoka kwa Hajjaj. Faqala Anas, akawaambia isbiru, kweni na subra. Sahaba huyo, isbiru, kweni na subra, hatta talqaw rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu. Kwa sababu akaendelea maneno akasema, mbele yanaokuja mbeleni mabaya zaidi kuliko yaliyokuwa kabla. Kisha akawaambia sami'tuhu min nabiyikum, maneno haya nimeyasikia kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Hajjaj bin Yusuf, nani asiyemjua Hajjaj na dhulma aliyokuwa nayo? Walikuwa wanasubiri masahaba radhiallahu anhu. Waqala aidan, na amesema vile vile Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah, wala'allahu, na huenda, la yu'raf ta'ifatun kharajat ala dhi sultanin, halijulikani kundi lolote lililotoka kwa kiongozi wake, illa wakana fi khurujiha, isipokuwa ilikuwa katika kutoka kwake, min alfasad, katika uharibifu, ma huwa a'dham min alfasadi alladhi azalatuhu, uharibifu ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule uharibifu alioondoa. Tumtoe huyu anafanya dhulma, yaliyotokea baada ya kumtoa kiongozi ni makubwa zaidi. Maneno haya anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Waqala Ibn Rajab rahimahullah, Ibn Rajab al-Hanbali ana maneno anasema, as-sam'u wat-ta'atu liulati umuri al-muslimin, kusikia na kutii kwa viongozi wa Kiislamu, fiha saadatu dunya, katika jambo hilo kuna utukufu katika dunia. Wabiha, na kwa jambo hili, tantadhimu masalihul ibadi fi maashihim, yanapangika maslahi ya waja katika dunia yao. Watu wakiwa wanamsikiliza kiongozi, mambo yananyoka, mambo yanapangika, maisha yao yananyoka. Wabiha, na kwa hayo, na kwa jambo hilo, yastainuna ala idhahari dinihim, wanataka msaada kwa mambo hayo juu ya kudhihirisha dini yao. Utadhihirisha dini yao.
Wa taati rabbihim, na kumtii Mola wao. Hebu vuteni picha, pangekuwa hakuna utawala Tanzania hii, pengine tusingekaa hapa kusomeshana. Lakini kuna daula, unalindwa amani, utaadhini, utazungumza, wenyewe wanakuangalia tu, maadamu usivuke mipaka. Wanalinda mipaka yako, usiingie kwa mipaka ya mwenzio, na wale mwenzio asiingie kwenye mipaka yako. Akiingia unaenda kushtaki. Mambo yanaenda kwa utaratibu. Lau pasinge kuwepo na mambo haya, ingekuwa ni faudha, vurugu. Kila mtu angesema anachokitaka, angefanya anachokitaka. Huna pa kumpeleka wala huna pa kumshtaki. Tungekuwa tunaishi kama samaki baharini, mkubwa anamkula mdogo. Lakini alhamdulillah, Allah amejalia mambo yanakwenda, kuna viongozi. Kwa hiyo inatakikana Uislamu umeamrisha sam'u wa taa. Akaendelea Sheikh Abdallah hafidhahullah ta'ala anasema, walaysa min manhaji salafi salih, walaysa min manhaji salaf, na sio katika manhaji ya salaf at-tashhiru, kueneza biuyubi lula, aibu za viongozi, wa dhikru dhalika ala almanabir, na kutaja aibu za watawala kwenye mimbar. Ijumaa unakurupuka huko unaanza kuja wewe unasema na faili la kiongozi mmoja mmoja, unaanza kutaja aibu zao kwenye mimbar. Sio katika manhaju salaf, haifai. Lianna dhalika yufdhi ila alfawdha, kwa sababu haya yanapelekea kwenye fawdha na vurugu. Waqad yaulu ila alkhuruji an ta'ati wali al-amr, na wakati mwingine inapelekea watu kutoka kwenye taa ya kiongozi. Kumbe aweza kusemwa bwana, basi hata tukimpiga watu wanaanza, ndo mambo yanaanza hivyo. Kwa hiyo haifai. Huwezi sikia mimbar za Ahlus Sunna wanawataja viongozi kwa mabaya, aibu zao. Sasa ukisema maneno haya ndo pale wanasema hawa vibaraka. La, ni dini ya Allah, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wafanyaje? Mtaona maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtaona watu wanapokosea. Kinachotakiwa ni hichi, watu wanafanya hivi. Qala Ibn Nuhas rahimahullah, wa yakhtaru al-kalama ma'a sultan, na intikana ukiwa wewe ni ahlu sunna ukakutana na kiongozi, chagua maneno ya kuzungumza ukiwa na kiongozi. Fil khalwati, tena ukiwa chemba faragha wewe na yeye. Ala alkalami ma'ahu ala ruusi alashhad, na pia uchague maneno ya kuzungumza ukiwa mbele za watu unaozungumza naye ukiwa faragha wewe na yeye, na ukiwa mbele za watu, yani utakao uchague maneno ya kuzungumza. Bal yawaddu law kallamahu sirran, atamani lau angemzungumzisha yeye kwa siri, wanasahahu khufya, na amnasii kwa siri, min ghairi thalithin lahuma, bila ya kuwa mtu watatu. Unakwenda huwezi, unatafuta watu wenye kuweza kumfikia kiongozi, wanakwenda wanamfikishia. Kama amefungua mlango akakuruhusu ingia, unakwenda wewe na yeye, unaongea naye pale. Sasa inaendikana uzungumze maneno ya haki na ya sawa. Ndo maana hapa ndo yale maneno ya Mtume anaosema afdalul jihad, jihadi bora, kalimatu haqqin inda sultani aljair, ni maneno ya haki inda sultan, kwa mtawala mjeuri, ukiwa naye indahu. Soma lugha wanaelewa, sio unaacha anakuita, pengine anakuita ofisini kwake, bwana tuzungumze, bwana unajua nyinyi ni viongozi wa dini, hebu tuelekezeni sisi. Unakaa hapo unacheka cheka pale, unajua mheshimiwa wewe, unaanza kumsifia. Ukija mimbari huku, yule kadha yule, usio wanaume na wala sio aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakosea. Ile faragha uliyoipata ndo pale ndipo kumwambia mheshimiwa, unakosea hili na hili na hili, Allah akuwafikishe, jitahidi kurekebisha, na sisi tunakuombea dua. Wallahi pale ataelewa zaidi kuliko kaja kumsema kwenye mimbari. Na fursa hizo wanazipata mashekhe, hawasemi, wanataja shida zao. Wakija msikitini huku wanaingiza Waislamu kwenye mabalaa. Akiitwa kama ni ikulu, ofisi ya mheshimiwa, anataja shida zake. Akija huku mimbari anahamasisha Waislamu kwenye vurugu. Si sawa hata kidogo. Uislamu uelekezi namna hii, ni ghish. Ukiwa naye pale ndo mahali pa kumpa nasaha, sio huku. Kwa hiyo hii ni katika manhaju salaf. Wayamaluna dhalika amalan Biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na wanafanyia kazi kauli ya Mtume sallam. Mtume anasema hivi, man arada, mwenye kutaka, an yansaha lidhi sultanin, kumnasihi kiongozi, biamrin, kwa jambo lolote, fala yubidi lahu alania, asidhihirishe wazi, walakin, lakini, liyakhudhu biyadihi, amshike mkono, waliyakhlu bih, fayakhlu bih, akae naye faragha. Mheshimiwa, naomba ahadi na wewe nizungumze na wewe, karibu bwana. Unakaa naye wewe na yeye, mpe nasaha. Na huo ndo wanaume, na ndiyo haki na ndiyo dini ya Allah. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in qabila minhu fadhak, akikubali kiongozi nasaha zako alhamdulillah, khairi. Wa illa, akikataa, kana kad adda alladhi alayhi, umetimiza wajibu wako, hutoulizwa baada ya hapo. Wajibu wako ndo huo, mwisho wako ni hapo. Hii ndo katika manhaju salaf. Na katika at-tashhiru biuyubi lula, na pia ni kueneza maneno mabaya kwenye wasailu tawasuli, pia kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye magrupu ya nini Facebook huko, kwenye Twitter, kwenye Instagram. Pia ile ni sawa na mimbar, yani ukianza kutaja mabaya yake na aibu zake kule ni kama aliyozungumza mimbar, hakuna tofauti. Anakosea mfate, huwezi nyamaza, sio wajibu wako. Na hiyo ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya niliyosoma ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Imam Shawkani rahimahullah, al-Imam Shawkani anasema yambaghi liman dhahara lahu ghalatu al-imam, inatakikana kwa yule mwenye kudhihirikiwa makosa ya imam fi baadhi al-masail, katika baadhi ya masala, an yunasihahu, amnasihi, wala yudhhira shana'ata alayhi, asidhihirishe chuki dhidi yake, ala ruusi al-ashhad, mbele za watu. Bal kama warada fi al-hadith, bali kama ilivyokuja kwenye hadith, annahu ya'khudhu biyadihi wa yakhlu bihi, amshike mkono akaenee faragha, wa yabdhulu lahu an-nasiha, na ampe nasaha, wala yudhillu sultana Allahi, na wala asimdhalilishe kiongozi wa Allah. Uongozi anatoa Allah. Mtume salama anasema man ahana sultana Allahi ahanahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumfedhesha kiongozi Allah atamfedhesha siku ya kiyama. Ni mambo yasiyofaa. Lakini leo sasa kumsema mtawala kwenye mimbari ndio ujasiri. Mwanaume huyu, mwanaume wapi unaenda kinyume na dini yako? Wanaume ni ukae naye faragha, umueleze na umpe nasaha. Alafu watu wanageuza shilingi. Yule mwenye kumfata kiongozi kwa siri akampa nasaha anaonekana si mwanaume. Yule mwenye kuzungumza kwenye mimbari, kwenye majukwaa huko kumtukana kiongozi na nini, anaonekana ndo mwanaume. Alafu anasema huyu bwana ndo sawa. Mtume anasema afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultani aljair, jihadi bora ni kusema maneno ya haki kwa kiongozi mjeuri. Lakini wanasahau hadithi hiyo hiyo. Mtume amesema inda sultan, sio inda almanabir, ni kwa kiongozi kwake, sio kwenye mimbar. Hujaambiwa uite majukwaa umtukane, la, indahu, kwake, nenda kwake umfate. Hapo ndio utakuwa umepambana na jihadi ya haki. Kwa hiyo hii ndio katika manhaju salaf. Watu wamegeuza shilingi maskini, hawaelewi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaambiana kama hivi watu wajue. Qala wa qala al-allama as-Sa'di rahimahullah ta'ala, al-allama as-Sa'di rahimahullah, inafaa kwa Sa'di, inafaa kwa Sa'di. Amesema al-allama as-Sa'di rahimahullah ta'ala, wa ala man ra'a minkum man la yahil ma la yahillu an yunabbihahum sirra la alana, na mwenye kuona wa ala man ra'a minhum, na ni juu, ni wajibu juu ya yule mwenye kuona miongoni mwao ma la yahillu, yale ambayo si ya halali. Ukiona jambo ambalo si la halali kwa kiongozi, ni wajibu juu yako fanyaje? Ayunabbihahu sirra, ayunabbihahum sirra, umzindue kwa siri. Simu zipo, kama utaki utaelekezwa, simu utapewa, haya mwambie. Sasa wale watu wa khiana wakifika hapo kazi yao ni kupongeza tu na kutaja shida zao, lakini mkweli anayezungumza kwa ikhlas akiwa kwake anamueleza lile la haki, huyu sasa anasema huyu ndo mkweli huyu, na hiyo ndo dini ya Allah. Kwa hiyo ndio ikano mwambie siri la alanan, Sio mbele za watu. Bilutfin, tena kwa upole, wa ibaratin taliqu bilmaqam, na utumie ibara zenye kuendana na sehemu. Usio unazungumza na kiongozi kama unazungumza na mfanyakazi wako, la, hamtoelewana. Yeye ni bashar, yeye ni mtu pia. Wewe unaonaje mtoto wako akakuita kitimoto afa akamwambia wewe mzee, sikiliza wewe mzee, wewe unakosea, unazingua, wewe utamkimbiza hata kama kweli ulikuwa umekosea, sio? Haiwezekani. Sasa kama wewe uridhii kufanyiwa na watoto wako, pia usimfanyie kiongozi, usimfanyie kiongozi jambo hilo, kwa sababu mzazi pia ni kiongozi. Mzazi ni kiongozi. Kwa hiyo biibaratin, kwa ibara taliqu bilmaqam, zenye kuendana na sehemu, wa yahsulu biha almaqsud, na ambayo makusudio yatapatikana. Wa dhalika alamatu sidqi wal ikhlas, na hiyo ndo alama ya ukweli na ikhlas. Sio kumtukana kiongozi, sio ikhlasu hiyo, huu ni upumbavu. Ukweli ni kuongea naye kwa upole ili Waislamu wanufaike na maslahi ya eneo, na uwe una nia afate na saa zako, sio uzungumze ili akatae useme nilisema, la. Na huo ndo ikhlasi na ndo ukweli. Sasa haya wanatuhumiwa masalafi kwa haya, wanatuhumiwa. Waqala al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, amesema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, fa idha hawala ahadun an yuqallila min haibati al-ulama wa haibati ulati al-amr, atakapotaka mmoja yoyote kupunguza heshima ya wanachuoni na heshima ya viongozi, daa ash-shar'u wal amnu, sheria inapotea. Ukipunguza heshima za wanachuoni, sheria ya Allah inapotea. Ukipunguza na kupunguza heshima ya watawala, amani pia inapotea. Lianna nasa, kwa sababu watu, idha tukullima fil ulamai, wanapozungumzwa maulama kwa dhulma, lam yathiqu bikalamihim, hawatoamini tena maneno yao. Wa idha tukullima fil umara, na wanapokuwa wanasemwa viongozi kwa dhulma mbele za watu hadharani, wanadogeshwa, tamarradu ala kalamihim, watapituka mipaka kwenye maneno yao. Wa hasala sharru wal fasad, na itatokea shari na uharibifu. Kwa sababu kuna watu hawakusudii nasaha, wanakusudia vurugu. Wakielezwa dini ya Allah kama hivi, wanaelezwa maneno ya maulama na hadithi za Mtume, hao bwana, kwani hujui wafanyaje hao? Wanalipwa hao, ndio maana wanatuliza watu. Kama kuna mshahara wa namna hiyo ni katika neema al-ratib, kama kuna mshahara wa namna hiyo. Lakini hakuna, watu wanazungumza dinan, watu wanazungumza dinan. Waqala aidan, na amesema vile vile Ibn Uthaymeen rahimahullah, sabbu lulati ala almanabir hiya almunabadha, kuwatukana viongozi kwenye mimbar ni katika kupambana nao kwenye utawala, ni kufanya khuruj almunabadha, kunyang'anyana nao utawala. Kuwatukana kwenye mimbar ni kunyang'anyana nao utawala. Kutoka kwenye maandamano ndo kabisa ni mambo yasiyofaa. Waqala hiya almunabadha wa itharatu ash-shu'ubi ala alhukam, na kuhamasisha watu wapambane na kiongozi dhidi ya kiongozi. Wa hadha la yajuz, na jambo hili halijuzu, halijuzu jambo hili. Kuna watu wahamasishaji wakubwa kweli kweli, haifai. Usihamasishe watu watoke kwenye taa ya viongozi. Waqala al-allama Salih al-Fawzan, Sheikh Salih al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala anasema, munasahatu ulati al-umuri takunu bi umur, kuwanasihi viongozi kunakuwa kwa mambo yafuatayo. Minha, miongoni mwayo, addu'a lahum bisalah walistiqama, kuwaombea dua nzuri watengenezeke na wawe na istiqama. Pia ni nasaha hiyo, unawaombea dua nzuri. Li'annahu minas sunnati, kwa sababu ni sunna, addu'a liulati umuri almuslimin, kuwaombea viongozi wa Kiislamu ni sunna hiyo. Kwenye hutuba ya Ijumaa, Allahumma aslih ulata umurina, ni sunna hiyo. Na ukiona mtu anaomba dua kama hiyo, jua huyu ni sunni, huyu anawaombea viongozi dua nzuri. Wala siyama fi awqati alijaba, hasa hasa kwenye nyakati za kujibiwa dua. Wa fil amkinati allati yurja fiha ijabatu du'a, na katika zile nyakati ambazo hutarajiwa kukubaliwa dua. Qala al-Fudail bin Iyadh, Fudail bin Iyadh anasema, angalieni maulama wa kisalaf wanasema hivi, lau kanat li da'watun mustajabatun, lau ningepata mimi dua, ningepewa dua yenye kujibiwa, nikaambiwa Fudail, omba dua sasa hivi unajibiwa na Allah. Lau ningepata dua yenye kujibiwa, la da'autu biha lisultan, Ningeelekeza dua hiyo kumuombea dua nzuri kiongozi, Allah amtengeneze, Allah amwafikishe, Allah ajalie awe ni kiongozi wa kheri. Ningeelekeza dua hiyo huko. Anasema idh, pindi ambapo fi salahi sultan, kiongozi anapotengenezeka, salahu lilmujtama, jamii yote imetengenezeka. Kiongozi akiwa mwema, wananchi wanastarehe, wananeemeka. Wa fi fasadi sultan fasadun lilmujtama, na kiongozi akiharibika pia jamii inaharibika. Kwa hiyo ndo watu wa kuombewa dua. Alafu wakati unaombea jua wao ni watu pia kama wewe, na wanapatia, wanakosea, wanateleza, wanaghafilika, ni watu, sio malaika hao, ni watu kama wewe. Akaendelea al-Imam rahimahullahu ta'ala Sheikh Saleh Al-Fauzan, wa minan nasihati liulati al-umur, na katika kuwanasihi viongozi, alqiyamu bil a'mali allati yusnidunaha lilmuwazzafin, kusimamia zile kazi ambazo wameziegemeza kwa wale waajiriwa. Hiyo pia ni nasiha liwaliul amr. Wewe ni mwajiriwa wa serikali, timiza wajibu wako, simamia katika wadhifa wako uliopewa, usifanye ghish, usifanye ghish, usifanye ghish. Pia hii ni nasiha liwalil amr. Atafika mahali atakuta mambo yanakwenda kama alivyoagiza, mmemsaidia pia. Sasa nyewe mnamtukana alafu mnamwangamiza kwa kalamu huko, si sawa jambo hilo, si sawa. Wa minan nasiha, na katika kuwanasihi viongozi, lahum tambihuhum ala al-akhta, ni kuwazindua juu ya makosa, wal munkarat, na mambo makosa mbalimbali maovu, allati ambayo tahsulu fil mujtama, yanayotokea kwenye jamii, waqad la ya'lamuna anha, wengine hawajui maskini, matukio makubwa mabaya yanatokea kwenye jamii, hajui, mnalaani tu, kumbe hajui chochote. Umwambie basi bwana, kuna jambo hili na hili na hili, pengine hujui, watu wanaharibu. Walakin yakunu hadha bitariqatin sirriyatin, lakini hili linakuwa kwa njia ya siri, fima baina nasihi wa bainahum, baina ya yule mwenye kunasihi na baina ya kiongozi. Illa nasihatu la nasihatu allati yujharu biha amama an-nas, sio nasaha zile ambazo hutangazwa mbele za watu. Unaweka muhadhara leo tunampa nasaha kiongozi fulani, hakuna nasaha hapo, huko ni kumfedhesha na unapata madhambi kwenye hilo. Haifai nasaha za namna hiyo kwa kiongozi. Au ala almanabir, au juu ya mimbar, lianna hadhihi tariqata, kwa sababu njia hii tuthiru sharra, kunaamsha shari, wa tuhdithu aladawata baina ulati alumur wa baina arraiya, na kuna zusha uadui baina ya viongozi na raia wake. Laysat an-nasihatu anna al-insana yatakallamu fi akhta'i ulati al-umuri ala mimbar, sio nasaha mwanadamu kuzungumza makosa ya viongozi juu ya mimbar, au ala kursiyin amama an-nas, au juu ya kiti mbele za watu, sio nasaha hiyo. Hadha la yakhdumu al-maslaha, huyu hafanyi khidma kwenye maslaha. Wa inma yazidu sharra sharra, huyu anazidisha shari, anaongeza shari nyingine. Kama kweli kiongozi alikuwa anakosea ni shari, sasa huyu analeta shari nyingine zaidi ya watu kuanza kufanya khuruji, damu zimwagike. Hii ni shari mbaya zaidi. Waqala aidan, akasema vile vile Sheikh Saleh Al-Fauzan, waman kana yuridu an yansaha al-imam, na yule mwenye kutaka kumnasihi kiongozi, fa innahu yusilu an-nasihata ilayhi fi nafsihi, aipeleke nasaha kwake yeye mwenyewe. Usitume watu ovyo ovyo na kutumeni nyinyi wananchi mumwambie. Sasa mwambie watasemaje? Nenda mwenyewe ukamwambie. Hii ndo sawa. Yeye mwenyewe nenda na umwambie yeye, usifikishe kwa wengine, mwambie yeye mwenyewe. Fi nafsihi, yeye mwenyewe mwambie. Imma mushafahatan, ima mdomo kwa mdomo unakwenda unamwambia, wa imma kitabatan, au unamwandikia barua ifike kwake, ifike kwake. Sio nasaha kwa kiongozi unaandika barua unatawanya misikiti ya hai yote. La, hamna nasaha hapo. Mfikishie yeye ofisini kwake, ijulikane imetoka kwa fulani imeenda kwa fulani fulani. Kiongozi akifika atafungua mwenyewe, atasoma na itapatikana kheri insha Allah, itapatikana kheri insha Allah. Wa imma bi an yusiya lahu man yattasilu bihi, imma kumuhusia yule mwenye kuwasiliana na kiongozi. Kwenye jamii kuna watu, kuna wazee ambao unaweza ukawapa ujumbe wako akaufikisha. Ukamuhusia yule mwenye kuwasiliana na kiongozi, an yuballighahu an hadha shay, amfikishie jambo hili.
Bwana, wewe uko karibu na kiongozi, kuna jambo moja mbili tatu, na kuomba umfikishie. Hizo ndo nasaha kwa kiongozi, kwa adabu na heshima, na hizo ndo nasaha. Wa in lam yatamakkan fa huwa ma'dhur, ikiwa huwezi mtu kufanya mambo hayo, basi wewe una udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Khalas, huwezi, khalas, wajibu muondoka, wewe una udhuru. Ama an yajlisa fil majalis, ama mtu kukaa kwenye majalisi, au ala almanabir, au kukaa kwenye mimbari, wayasubbu ulata al-umur, na anawatukana viongozi, wayaibuhum, na wanawatia aibu, fahadha laysa minan nasiha, hizi sio nasaha kwa kiongozi. Wa innama huwa min alkhiyanati liulati al-umur, hii ni khiana kwa kiongozi. Wewe unajisikiaje ndo mzazi, kwa sababu baba ni kiongozi, una watoto wako 10, 15 mashallah, na mkeo. Anatokea mtoto wako yule wa kwanza anaanza kupiga kampeni kwa watoto wako wengine wadogo zake, huyu mzee hafai, huyu mzee ana matatizo, anaanza kutaja matatizo mengine ni ya kweli, kweli sio uongo, anaanza lakini huko chini huko, kisha mbona watoto hawanielewi, kumbe kaka yao anapambana, huyu mzee hafai. Haiwezekani jambo hilo. Sawa, ima akuambie mwenyewe, ameshindwa, kuna baba wakubwa au baba wadogo ambao ni kaka zako, atawaeleza, bwana, tunaombeni mumwambie mzee hivi. Ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, utaratibu wa kimaumbile. Kama ambavyo wewe huwezi ridhia jambo hili, pia waliul amri hatoridhia jambo hili. Kwa hiyo watu indikana, unapomshambulia kiongozi geuza shilingi, sasa wewe ndio kiongozi. Haitawezekana jambo hili, si sawa. Nasema wa innama huwa min alkhiyanati liulati alumur, hii ni khiana kwa viongozi. Akasema wa khudh biwasiyati khalilika sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdallah Al-Humaidi, Sheikh Abdallah Ibn Humaidi Al-Hadrami anasema chukua usia wa kipenzi wako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu chukua usia wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha satakunu ba'di atharatu, kwa hakika itakuja kuwepo baada yangu mimi kuondoka dhulma. Athara ni dhulma, itakuja kuwepo dhulma kwa viongozi. Wa umuru, na itakuja kuwepo mambo tunkirunaha, nyinyi mtayapinga masahaba wangu. Qalu, masahaba wakamwambia, hao kina Abdullah ibn Mas'ud wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaifa ta'amuru man adaraka minna dhalik, unamwamrisha nini atakaye diriki hayo miongoni mwetu, unamwamrisha nini ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, tuaduna alhaqa alladhi alaykum, nyinyi timizeni wajibu wenu, timizeni wajibu wenu. Watasaluna Allah alladhi lakum, mumuombe Allah haki yenu nyinyi. Timizeni wajibu wenu, kisha mumuombeni Allah haki yenu. Atailipa tu, ima atailipa duniani au atailipa yaumul qiyama, atailipa haki yenu. Lakini nyinyi timizeni wajibu wenu, msikilizeni, mumtii, msifanye khuruj, msimtukane. Akiendelea na dhulma, kuna yaumul qiyama atakuja kulipa haki zenu. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akielezea hadithi hiyo ya Mtume, faqad akhbara an-nabiy sallallahu ala wasallam, kwa hakika ametukhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-umaraa yadhlimun, kwamba viongozi wanadhulumu watu, wayafaluna umura munkara, na wanafanya mambo maovu. Wa maa hadha, na pamoja na hayo dhulma na mambo maovu, pamoja na hayo amarana an nutiyahumul haqqa alladhi lahum, Mtume ametuamrisha tuwape haki yao. Wa nas'alu Allah alhaqa alladhi lana, na tumuombe Allah haki yetu sisi. Mpe haki yake, hakupeni haki yenu, basi muombeni Allah, atakulipeni huyu siku ya kiyama. Walam yurakhis, na wala Mtume hajaruhusu fi tariki alhaqi alladhi lahu, Mtume hajaruhusu eti kwa sababu ya dhulma na kwa sababu ya hayo mambo maovu, Mtume hajaruhusu watu kuacha kumpa haki yake, hajaruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya ndio maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini leo mambo ni kinyume. Mashujaa ni wale wenye kuwatukana viongozi kweli kweli. Haifai mambo hayo, ni haramu. Usijiingize kwenye makundi hayo. Sio uoga, la, ni kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mambo yasiyofaa hayo.